Mimi natoa tu pole. Msiba hauzoeleki na wala hakuna mtu akusema na moyo mgumu kiasi kwamba jambo hili halijamstua. Na bahati mbaya niseme kwamba Kibonde wakati yuko Mwanza matibabuni, mimi nilikuwa kusaga Mwanza. Kwa sababu ya ratiba ilikuwa tusafiri naye ndege moja kurudi Dar es Salaam. Lakini tukamwacha kama aendelee kurecover vizuri, atakuja na ndege ya kesho yake. Kwa hiyo sio jambo rahisi sana, ukiachilia mbali tu kwamba kwenu waandishi wa habari, lakini hata mimi mwenyewe ambaye tulikuwa na mahusiano ya muda mrefu na unafahamu kipindi chake ni kipindi moja kinachopendwa katika vipindi vilivyoko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa pole kwa wanahabari, lakini pole kubwa kwa familia, hasa watoto wake watatu ambao sasa hawana baba na hawana mama. Lakini ombi langu kwa wanahabari, mshikamane na muendelee kuwa pamoja, hasa katika kutengeneza uchumi, ili watoto wanapobaki kama walivyobaki watoto wa Kibonde wasipate mateso tena. Leo hii wote tumejaa, tunawapa pole, tunawashika mkono, lakini unaweza kushangaa baada ya wiki mbili, wiki tatu wakabaki na babu yao tu, hakuna hata mtu mmoja wa kukumbuka. Na mbaya zaidi wanabaki na babu ambaye ni mstaafu. Kwa unajikuta watoto wanabaki na maumivu na maumivu na future yao inaharibika kwa sababu baba na mama hawapo. Lakini kama tukiendelea kuweka mazingira mazuri ya kiuchumi, na nyinyi wanahabari mkaweka umoja wenu wa kiuchumi, umoja wa kutengeneza maslahi yenu, umoja unaoweza kuwaunganisha na nyinyi mkawa na masakosi yenu, mkawa na viwanda vyenu, mkatumia fursa zilizoko ndani ya nchi yetu. Nina uhakika kesho na kesho kutwa watoto kama hawa wakibaki, jambo ambalo tutaondoka tu, lakini watoto wakibaki wabaki katika mazingira mazuri zaidi. Asanteni jamani.